Kila mtu ana mawazo yake, hatuwezi kuzungumzia mawazo ya individual. Sisi tunajua timu inafanya vizuri, iko nafasi ya pili kwenye ligi, tunatafuta matokeo mazuri na tumekuja hapa Dodoma kutafuta point tatu.
Mbio za ubingwa bado timu ya Yanga ipo katika nafasi gani kwenye mbio za ubingwa?
Tuko nafasi ya pili. Kwa kama kuna chance yoyote, sisi tunaangalia game ambayo iko mbele yetu. Ubingwa haupatikani bila point tatu ambazo ziko mbele. Kwa hiyo tunaanza na point tatu ambazo ziko mbele yetu dhidi ya JKT Tanzania. Yeah, kuna a number of players ambao wako injured. Nafikiri technical bench watakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuwatolea taarifa, na kuna wachezaji ambao pia hawajasafiri na timu kutokana na sababu kadhaa, dharura za kifamilia, afya. Kwa hiyo lakini kwa ufupi timu imekuja na wachezaji 24 na watakuwa hapa katika maandalizi ya kucheza mechi dhidi ya JKT siku ya kesho kwenye uwanja wa Jamhuri, lakini baada ya hapo tutakuwa tuna safari ya kuelekea Shinyanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mwadui katika mashindano ya FA. Tunashukuru kwanza kwa mapokezi makubwa, maandalizi ya waheshimiwa wabunge ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga kwa mwaliko wao kutuleta hapa katika bunge hili tukufu la Tanzania, lakini pia kupata nafasi ya kushiriki katika vikao hivi vya bunge. Tunashukuru sana, lakini pia tumetoa fursa kwa vijana wetu kuja kuliona bunge. Kuna baadhi ya wachezaji ni foreigners wamepata nafasi, mwalimu wetu amepata nafasi ya kuhudhuria bunge hili takatifu. Kwa hilo kwanza tunawashukuru sana Mheshimiwa Mavunde na wabunge wote wa Yanga, Mheshimiwa Gulamali na wengineo, kakaangu Abbas Tarimba na viongozi wengine. Lakini zaidi ya hapo tumekuja Dodoma kwa ajili ya mechi rasmi dhidi ya JKT. Tunawaomba wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga waliokuwa Dodoma, mji mkuu wetu, pamoja na miji ya jirani waje washereke na sisi katika mchezo wa kesho, na mimi utakuwa mchezo mzuri na utakaowafurahisha.